Eneo la Maparasha katika kaunti ya Kajiado wameibua wasiwasi mkubwa kuhusu athari za ukame mkali ambao unaendelea, wakionya kuwa elimu ya watoto iko hatarini baada ya familia nyingi kupoteza mifugo yao. Viongozi hao sasa wanatoa wito wa haraka kwa serikali kuingilia kati ili kuzuia watoto wengi kuacha shule. Susan Locho anatujuza mengi zaidi.
Ni sauti ya wasiwasi inayotoka kwa viongozi wa jamii.
Ukiangalia hapa Masaini hakuna ng'ombe, kuna wale maboma ambayo haina ng'ombe, haina mbuzi.
Katika hafla ya kutoa shukrani iliyoandaliwa na waumini, ujumbe wao ulikuwa mmoja: elimu ya watoto iko hatarini.
Watoto wanakaa nyumbani kwa sababu ng'ombe hakuna, ng'ombe imeisha na kiangazi. Hii area yetu ya Ngonere ama tunaweza sema Matapato North, tunahangaishwa sana na ukame.
Kwa mujibu wa viongozi hawa, ukame wa muda mrefu umeacha familia nyingi bila kipato, hali inayowalazimu wazazi kuchagua kati ya mahitaji ya msingi na ada ya shule. Isitoshe, wameongeza kuwa hali hii ikiendelea bila msaada wa haraka, idadi ya wanafunzi wanaoacha shule huenda ikaongezeka na changamoto za kijamii zikadumu kwa muda mrefu.
Lakini kiangazi iko mingi sana pande hii. Tungeomba tu serikali iingilie kati ili watu ijulikane venye wanaendelea.
Viongozi hao sasa wanaitaka serikali, mashirika ya misaada na mashirika ya maendeleo kuingilia kati kwa dharura ili kusaidia familia zinazoathiriwa na kulinda mustakabali wa watoto wao. Susan Locho, TV47.
Naam, na tukiachana na taarifa hiyo kwa